Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia tuwe tunapendana, tuwe tunatakiana mema usiku na mchana. Ajabu, watu wengi sana unamfikiria mwenzako lini ataharibikiwa. Baada ya kufikiria mema unafikiria mabaya, lakini hili jambo lote hili linasababishwa na masuala ya husda na hasadi. Ni kitu kibaya sana. Mtume anasema la hasad illa fithnatani, msihusidiane isipokuwa kwa mambo mawili tu. Rajulun atau Allahu malan, ikiwa kuna mtu kapewa mali, basi muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie mali kama ya fulani, lakini sio kumhusudu, kutamani mali yake iondoke, hilo litakuwa jambo baya. Na la pili, rajulun ataahu Allahu ilma, ikiwa kuna kijana Mungu kampa ilmu, ukatamani uwe na ilmu kama ya fulani ili usaidie watu, hilo jambo zuri, lakini sio ilmu yake mtoke, hili jambo litakuwa halina maana. Lakini wa aktharu minan nasi, watu wengi sana sasa hivi tumekuwa watu wa kuhusudiana na kutakiana mabalaa usiku na mchana, kila mmoja anamwombea mwenzake shari badala ya kuombeana kheri. Hii siyo sifa ya ummati Muhammad. Tunaondosha kabisa sisi ile sifa ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tupendane na tuache kuhusudiana. Na ukiona mtu anakupiga husda sana na hasadi imekuletea maradhi, basi ziko njia za kuondosha maradhi hayo. Njia yenyewe ni Qur'ani. Kuna utaratibu wa kusoma dua za kuondosha hasadi kwa mtu yoyote aliyefanyiwa. Barakallahu fik.